Mpenzi mtazamaji wa AYOMA TV, taasisi ya kutoa huduma za kijamii katika kumkomboa mtoto aliyeko kwenye mazingira magumu, TOSOVC, na kushirikiana na SMAUJATA pamoja na AYOMA TV Online, wameendelea kutoa elimu ya masuala ya ukatili katika mkoa Katavi na kutembelea shule mbalimbali za mkoa Katavi na kuahidi kuendelea kutoa elimu kwa makundi mengine yakiwemo ya kata zote za wilaya Mpanda. Na vile vile wameahidi kusonga mbele katika wilaya zote za Tanganyika, Mlele pamoja na manispaa ya Mpimbwe mkoani Katavi. TOSOVC pia imeendelea kutoa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo kuwawezesha watoto walio kwenye mazingira magumu, ikiwa ni pamoja na kuwagawia baadhi ya vitu kama viatu, nguo, madaftari, kalamu na kadhalika. Basi moja kwa moja, mpenzi msikilizaji au mtazamaji wa AYOMA TV, tunakwenda kumsikiliza mwezeshaji ndugu David Ernest Mwalulo atakapokwenda kutufafanulia aina za ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu wa Katavi.
10, huyo ni mtoto, na kuna sheria kabisa ambayo yenyewe ilitungwa. Lengo ni kuwalinda na kuhakikisha nyie mnakuwa mna haki na wajibu wenu mnabidi muutekeleze ili kupata yale mahitaji ambayo yote mnayataka. Si sawa?
Ndio.
Sawa. Sasa ukiachana na neno mtoto, watoto wana haki zao. Yaani nyie hapa mlipo mna haki zenu. Naona mnajibu mpo vizuri kabisa. Nani anaweza akawa anajua haki ya mtoto? Naona mikono ni mingi, ni mingi, ni mingi. Na wote mtanijibu kwa haraka haraka. Wewe, haki ya kwanza unaitwa nani?
Naitwa Ashura Ismaili.
Ashura Ismaili. Haki ya kwanza?
Mtoto anatakiwa apate chakula,
Ehe.
maradhi, mavazi.
Ndiyo. Safi sana.
Naitwa Juliana Tobias.
Haki ya kusoma, si tumesikiliza na huko. Haki nyingine, unataja jina. Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Makwaya.
Ehe.
Kupendwa.
Kupendwa. Safi kabisa. Watoto wa shule ya Uhuru mnaonekana mko vizuri kweli kweli. Yaani hadi nafurahi na mimi. Haya, na wewe Cheupe?
Haki nyingine, kupewa malezi bora.
Safi kabisa. Dada kwenye kioo? Wewe mwenyewe. Aha. Kuheshimiwa, si ndio? Haki nyingine? Jamani, tunajipigia makofi kwa sababu wote inaonekana mnazijua haki zenu, si ndio? Haya, tunapiga kale, sasa hizi tunapiga kastaili kingine, sawa? Tunapiga 1 2 3. 1 2 1 kwa mguu, sawa? Haya, tunaanza 1 2 3. Asante sana. Sasa tatu, sawa? Haya, 1 2 3 tuwapigie walioji. Safi kabisa. Sawa? Tunasikilizana wote, si ndio? Sasa leo nataka niwafundishe ukatili wa kijinsia ni nini. Baada ya kufahamu mtoto ni nani, tukazifahamu haki zake, si ndio? Nyie si mna haki? Tumefahamu na wajibu mlionao. Sasa nataka niwafundishe kitu kinaitwa ukatili. Safi kabisa. Nani anaweza akawa anafahamu nini maana ya ukatili wa kijinsia? Hii shule mko vizuri kweli kweli, mnanifurahisha sana. Tusikilizane wote ili tujue nini maana ya ukatili wa kijinsia, sawa? Haya, tumsikilize mwenzetu. Unaitwa nani?
Jennifer James Dau.
Toa sauti na huko tusikilizane.
Kwa majina naitwa Victor Majid Amon. Ukatili kijinsia ni kwa mfano mama mlezi anampiga mtoto bila kosa.
Mmesikia nyingine huku? Kufanyiwa mtu pasipo idhini. Tunarudia, ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu pasipo. Asante sana. Na watu wametujibu vizuri sana. Kwa mfano Devota ametujibu kwamba mzazi kumpiga mtoto, kumchoma. Tumsikilize.
Ukatili wa kijinsia na ukatili wa kijinsia.
Asante, amejibu vizuri. Ukatili wa kingono tumeusikiliza pale. Haya, Ehe. Ukeketaji, mmesikia? Haya, mwingine? Kubakwa, mmesikia mwingine? Haya, pale mtu mrefu. Ndoa za utotoni, mmesikia pale? Haya, nataka wote mjibu. Ehe. Mimba za utotoni, mmesikia? Ehe. Mimba za utotoni, kaka pale. Nini? Asante sana pia. Ehe. Kulawitiwa. Ehe. Kwa hiyo wote mmejibu vizuri sana aina mbalimbali za ukatili, si ndio? Tunajipigia kale kakofi kamoja tu afu tunaendelea, si ndio? Haya, tukapiga kale kakofi. Anakuja hapa. Sawa, sasa aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia nataka niwafundishe leo. Kuna aina kuu ngapi? Nne za ukatili. Kuna aina kuu nne za ukatili wa kijinsia, na nataka niwafundishe kitu. Endapo kitu hiki kikitokea ama ukifanyiwa, ukiona rafiki yako kafanyiwa na mwanafunzi mwenzako na mzazi, jirani, fika utoe taarifa kwa mwalimu, mwalimu mkuu, si ndio? Mwalimu wa darasa atakuwa amekusaidia moja kwa moja. Wenzetu wamejibu vizuri sana, lakini ukatili wa kwanza wa kijinsia ni ukatili wa nini? Wa kingono. Alijibu ndugu yetu pale. Sema ukatili. Sawa. Sasa kwenye ukatili wa kingono hapa tunazungumzia, tusikilizane vizuri na nitawauliza maswali kwa sababu si nimewambia zawadi zenu ninazo. Kwa hiyo mimi nawakalili waliojibu vizuri. Kuna Victor. Victor yuko wapi? Victor. Devota yuko wapi? Na wakalili majina. Alafu kuna mtu mrefu pale. Nani? Elizabeth Alex. Na kuna mwingine pale nyuma pale. Nani? Ya haya. Huku kuna mwingine huku. Asante. Jennifer, eh? Sawa. Sasa kwenye ukatili wa kingono ni ule ukatili wowote unaotokea. Ukisikia yule mtoto kalawitiwa. Umesha kusikia watoto wamelawitiwa? Uliwahi kusikia hapa Katavi, si ndio? Uliwahi kusikiliza kuna watoto wamebakwa? Huu ni aina ya ukatili ambapo mtu yoyote yule wa mtaani, baba, anko, mjomba na mtu yoyote ambaye ni ndugu anamfanyia vitendo vya kikatili kwa kumbaka ama kwa kumlawiti mtoto. Huu ni aina ya ukatili tunaoita ukatili wa nini? Naomba tuseme vizuri, ukatili wa nini? Huu ni ukatili ambao endapo utamuona rafiki yako ama rafiki yako atakwambia, ni vizuri sana tukauripotisha. Na watoto wanaokuwa wamefanyiwa ukatili wa kingono ama wamelawitiwa, kwa maana kulawitiwa au kubakwa huko kwao, huwa hata shuleni huko darasani, hauna rafiki yako yule ambaye unamuona na mawazo mawazo hivi kama hajanywa chai, hajala bajia, kaa naye vizuri, sawa? Kaa naye vizuri. Kama wewe, tusikilizane, tusikilizane huko, sawa? Huko nyuma tunasikilizana. Ukiwa kama mtoto ambaye unapenda maendeleo ya rafiki yako, kwa sababu wote hapa si mna ndoto ya kuwa viongozi wakubwa. Hebu hapa tutulie. Hapa wote tutulie tu. Simuona wenzenu huku nyuma wamekaa. Unampenda rafiki yako na unataka mfike wote mbali. Ni vizuri sana muwe mnaulizana, si ndio? Na muwe mnaambiana, msiwe mnafichana. Mkikaa shuleni, shoga yangu, mimi jana mjomba alinifanyia 1 2 3. Rafiki yako akamripoti kwa mwalimu. Na wewe kama una rafiki yako amefanyiwa hicho kitendo, fika ofisi ya mwalimu, toa taarifa. Au ukiona mwalimu atakusumbua, atakupiga. Mnafahamu humu halmashauri humu? Si mnafahamu humu ofisi za zimamoto, si mnafahamu zilimo? Ukiona rafiki yako, ndugu yako, jirani yako amefanyiwa kitendo kama hicho, wewe toka kimya kimya, hamna atakaye kujua. Ingia mle ndani ya halmashauri mle kwenye ile fence, si mnafahamu zimamoto ilipo mle ndani? Sema naombeni niende TOSOVC nini? Ukifika TOSOVC utanikuta mimi hapa.
TOSOVC. Hamna chati hapa ningewaandikia. Wapi? Inaitwa nini? Kwa hiyo utakapofika mle ndani utanikuta mimi na nitakusikiliza na tutaangalia namna ya kukusaidia na utasaidiwa, si ndio? Sawa, hiyo ni asante. Na hata ukifika kituo cha polisi, muone askari yoyote, mwambie mimi naitwa Victor Amos kutokea Uhuru hapa, si ndio? Ehe, mimi naitwa Victor Amos au mimi naitwa, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Juliana Tobias, si ndio? Nasoma darasa la ngapi? Mimi naitwa Juliana Tobias, nasoma darasa la 6 shule ya msingi Uhuru. Nimekuja, kuna rafiki yangu kafanyiwa kitendo hiki na hiki. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya ukatili wa kijinsia. Niliwaambia kuna aina kuu ngapi? Aina ya pili ya ukatili wa kijinsia, kuna ukatili wa kimwili. Kuna wa kingono. Kwa hiyo wa kwanza ni kingono.
Ndio.
Alafu wa pili kimwili. Kimwili. Nani anaweza akatuelezea hii inafanyikaje? Safi kabisa. Yaani mko vizuri. Ukatili wa kimwili. Nani anaweza akatuambia? Wewe sijakutaja. Ehe. Ehe, mwingine?
Shika vitu sehemu za siri.
Asante. Mwingine? Asante. Mwingine? Nyie watoto, nani aliwafundisha haya yote haya? Mnayajua, si ndio? Mmefundishwa eh? Ehe, na wewe? Tunajipigia kofi moja, sawa? Wote kwa sababu mnajua. Twende kipepeo pale. Akija pale mwanangu. Tunakuja tena. Safi sana. Kwa hiyo ukatili huu tunasikilizana. Ukatili huu wa kimwili wenzetu wamejibu vizuri sana. Ushawahi kumuona rafiki yako anakuja shule anakuambia mama jana alinipiga sana? Umeshasikia?
Ndio.
Nani alikutana na kitendo cha namna hii? Aidha alipigwa na mzazi, mama, baba, kaka, dada? Ni wengi, si ndio? Kwa hiyo pia psychological inaitwa psychological violence. Inaitwa psychological violence. Huu ni ukatili wa kimwili ambapo mtoto anakuwa amepigwa, mtoto anakuwa amesinwa. Kuna ndugu yetu pale amesema, kwani huko mna mchezo wa kushikana shikana unamtekenya mwenzako hivi wakati hapendi? Sasa hiyo tabia nimeshasikia mnayo. Hiyo tabia ipo. Tunasikilizana? Ndio, hapana, si tunasikilizana? Hiyo ni aina ya ukatili ambao mtu akija kukuripoti tutakuchukulia sheria kwa sababu unakuwa umemkosea mwenzako na hataki ufanye hivyo, si sawa?
Ndio.
Kwa hiyo kuna aina nyingine ya ukatili. Violence, violence. Hii inasomeka kama violence. Sema violence. Ehe, ndio hili hapa neno. Huu ni neno, hili ni ukatili kwa Kiswahili. Ukatili ndo violence. Sawa, tuko pamoja? Kwa hiyo aina hii ya kiukatili ni aina ya ukatili ambapo mtoto mmoja, si sawa? Tunasikilizana huko nyuma? Tunasikilizana? Acheni kupigana. Waache, msipigane basi, sawa? Aina hii ya ukatili inafanyika pale ambapo mtoto mmoja, pale ambapo Elizabeth anapewa nafasi kubwa Ya kusoma, ya kupata mali, hela za kulia bagia kuliko Juma, au pale ambapo Juma anakuwa anapewa kipaumbele kikubwa zaidi cha kusoma, cha kupata mali, cha kuendelea, na ukamzuia mtoto wa kike. Ukatili huo tunauita wa kinini? Huo ni moja kati ya ukatili ambao ni mkubwa sana na unaendelea kufanyika mkoani Katavi. Si mnajua mkoa wa Katavi unaongoza kwa kufanya vitendo vya ukatili, si ndio? Mnalifahamu hilo? Kwa kurudia, tumesema ukatili namba 1 ni nini? Wa pili? Aha. Asante sana. Bado kuna nyingine moja ambayo nataka pia niwafundishe. Si sawa? Sawa. Nimewafundisha kingono, kimwili na kiu. Ya nne, sema kihisia. Sema kihisia. Sawa. Ukatili huu kwa lugha ya Kinyakyusa, kuna Mnyakyusa hapa ndani? Sawa. Kwa Kinyakyusa ukatili huu wa kihisia ndio wanaoita psychological violence. Hii ya kimwili inaitwa physical. Hii inaitwa physical violence. Aina ya kwanza tumesema huu wa kingono, si ndio? Wa kingono niwaandikie na lugha ile ya Kibende, si ndio? Huu wa kingono unaitwa sexual, si ndio? Alafu kuna wa kimwili. Wa kimwili kifipa wanasema ni nini? Ni physical. Kifipa hicho kwa huu wa kimwili. Huu wa kiuchumi wanauita economic. Hii ni aina ya tatu ya ukatili. Na ya mwisho ni hii hapa kihisia ambayo inaitwa psychological. Sasa hii ya kihisia unajua inafanyikaje? Si umeshapigwa mtu, mtoto akiwa ameshakuwa amelawitiwa, si ndio? Mtoto akishakuwa amelawitiwa akija shuleni, mwalimu anafundisha tatu zikisha kwa nne, unadhani ataelewa? Bado atakuwa anawaza kile kitendo alichofanyiwa jana na baba na mama, mjomba, jirani. Ya tatu, ya nne, ya tano. Wajibu wa mtoto ni upi? Nani anajua wajibu wa mtoto? Wa kwanza, kusaidia wazazi, si ndio? Katika shughuli ndogo ndogo, si ndio? Wajibu mwingine? Asante, kusoma. Wajibu mwingine? Safi sana. Nikaja nikawafundisha aina mbalimbali. Nikaja nikawafundisha maana ya ukatili, si ndio? Nini maana ya ukatili? Mtu mmoja anaweza akatukumbusha. Aha. Aha.
Ni kitendo cha kumfanyia mtu bila ridhaa yake.
Safi sana. Mwingine? Huyu hapa. Asante sana. Mwingine?
Ni kitendo anachofanyiwa mtu bila
Asante. Wa mwisho kule mwisho.
Ni kitendo cha kumfanyia mtu bila ridhaa yake, kimfano kutekenya huku hataki.
Wa mwisho tena huku.
Rudia, rudia mfano.
Nipe. Onyesha sura yako sasa.
Rudia, taja ili na wewe uonekane kwenye TV.
Subiri. Ehe, onyesha. Naye Kabila Laurenti wa AYOMA TV amefafanua kuhusiana na madhara yanayotokana na ukatili wa kijinsia, ikiwa ni pamoja madhara katika jamii na madhara kwa mtenda na mtendewa, vile vile taifa kwa ujumla. TV, sema Ayoma. Basi bila kupoteza wakati, nataka niwakumbushe kitu kimoja. Mmesoma mambo mengi sana kuhusiana na ukatili na mmepata ufafanuzi mkubwa sana kuhusu ukatili kutoka kwa mwezeshaji hapa. Lakini pia niwaongeze kitu kimoja.
Kuna madhara ya ukatili. Nani anajua madhara ya ukatili? Wewe.
Inaweza ikamsababishia mtoto kuzimia.
Kuzimia, hayo ni madhara ya ukatili. Na wewe unasemaje?
Ikamsababishia mtoto
Kuugua ukimwi. Na wewe simama uniambie madhara ya ukatili ni yapi?
Inaweza kumsababishia mtoto maradhi.
Maradhi. Wa mwisho yuko wapi? Haya, tuambie wewe madhara ya ukatili.
Inamsababishia wewe kuacha shule.
Basi sasa mimi nakwenda moja kwa moja kwenye pointi. Ukatili, unapofanyia ukatili kuna madhara makubwa yanaweza kukupata wewe, uwe mtoto, uwe baba, uwe mama, uwe bibi. Nataka nimwambie, nani anajua maana ya kubakwa? Mtu aliyebakwa. Mtu aliyebakwa ni mtu aina gani aliyebakwa?
Ni mtu anayeumwa ukimwi.
Mtu aliyebakwa anaumwa ukimwi? Eti nani? Niambie wewe. Anapata mimba. Ehe, kule nyuma unasemaje kwa mtu aliyebakwa? Aliyefanyiwa ngono bila ridhaa, si ndio? Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Mtu aliyebakwa madhara anayoyapata, anaweza kuichukia jinsia iliyomfanyia ukatili. Anaweza kufanyaje? Kwa mfano, mtoto hakika amebakwa, yaani anaichukia jinsia iliyomfanyia ukatili kwa sababu anatengeneza mazingira. Hujawahi kusikia kuna wanawake huko mitaani hata wadada wanasema mimi siwezi kuolewa, ni bora nikae peke yangu. Hujawahi kusikia wanasema hivyo? Umeshasikia? Wewe unafikiri kwamba ni kwa nini wanasema kwamba mimi siwezi kuolewa, ni bora nikae peke yangu? Ni kwa nini? Ni kwa sababu alishawahi kufanyiwa kitendo cha ukatili kikamwathiri kisaikolojia, kiakili, si ndio maana yake? Sasa aliyefanyiwa ukatili anaweza kufanya pia madhara. Kwanza, madhara anaweza kuyafanya mtu aliyefanyia ukatili, la kwanza ni kuichukia jinsia iliyofanyia ukatili. Cha pili, anaweza kufanya mauaji. Sawa? Anaweza kufanya mauaji. Kwa nini atafanya mauaji? Anayafanyaje ya mauaji? Yawezekana ile akili yake bado inamuongoza kwamba Mahmudu aliwahi kunifanyia kitendo cha ubakaji. Sasa akapita sehemu akakutana na kundi la vijana, akahisi kwamba ili kundi sio kundi salama kwake, si ndio? Anaweza kuchukua kitu chenye ncha kali, yaweza kuwa msumari, yaweza kuwa pisipisi, yaweza kuwa ameshikiana ile kisu kwa kujiami, au hata ana rungu, ana fimbo, ana kamba. Sawa? Basi akagundua kwamba ili kundi hili na wakati wenyewe muda wenyewe huu ni mbaya, labda ni usiku, na hili kundi limenizingira, nifanyeje? Anajiandaa kufanya kitendo cha uhalifu, si ndio? Anaweza akaua kwa sababu anahisi kwamba wale wakina Maulidi hao Athumana nani wamekuja kwa ajili ya tena kufanya nini? Kurudia kile kitendo ambacho alishafanyiwa. Sawa? Sawa, nimesema ni nini? Ni madhara ya mtu aliyefanyiwa kitendo cha ubakaji. Sasa basi, madhara yanayotokana kwa mtu aliyefanya kitendo cha ubakaji ni yapi? Anajua niambie. Ehe, wewe pale simama utuambie. Wewe pale umenyosha mkono, simama utuambie. Mawazo ya kila mwanafunzi yanazingatiwa. Yaani anayejua madhara yanayompata mtu aliyetenda ule ukatili. Niambie pale nini?
Kuichukia jinsia iliyofanya hicho kitendo.
Hicho tumeshakiongea. Nani anaweza kujua? Unajua madhara. Si unaona mimi kwa mfano nimekupiga ngumi pa! Sawa? Nikakudondosha chini ukazimia au pengine ukafa kabisa. Madhara unayopata mimi ni yapi? Yaani nimeshapa najibu kabisa. Ehe.
Kupelekwa kituo cha polisi.
Kupelekwa kituo cha polisi. Ehe, mwingine? Ehe. Kufungwa miaka 30 jela bila kutoka, si ndio maana yake? Ehe, mwingine?
Kuchukuliwa sheria na wananchi au watu waliokuwa.
Ehe, asante sana. Huyu ameeleza vizuri kwamba kuna kuchukuliwa sheria na wananchi. Kama umeua unaweza kufanya nini na wewe ukaua. Wanasema ukiua kwa upanga na unafanya nini? Unaua kwa upanga.
Alafu pengine hapo kuna madhara aina hizi, kuna madhara kijamii na madhara ndani ya taifa. Sasa kijamii ndio unaweza kupata kwamba unaweza ukauawa au ukafungwa kifungo cha maisha. Lakini madhara kitaifa, yani ukija kitaifa madhara yake nini? Ni nguvu kazi ya taifa inapotea, kwa sababu wewe ungekuwa uraiani ungeweza kujenga mtaro, ungeweza kufagia hospitali, ukajitolea kwenda kufagia hospitali, ukaja kufundisha kama hapa leo tumekuja kufundisha ni wanafunzi. Hayo ni madhara. Kwa sasa ukifungwa wewe, umefungwa wewe, ina maana kwamba hiyo nguvu kazi ya taifa imefanya nini? Imepotea, kwa sababu utakwenda kupeleka mchango wako taifani, au utakwenda kusaidia wakina mama hospitalini, au utakujitolea kufanya usafi wa Magufuli, kwa sababu wewe uko gereza unaangamiza taifa kwa sababu ya kula chakula cha serikali bure na bila kuingiza faida kwenye nini? Mmenielewa vizuri? Mmejua madhara yake? Nani anakumbuka? Tunaenda kumaliza, mimi naenda kumaliza. Nani anakumbuka madhara kijamii ni yapi aliyetendewa? Nataka mwe mnaelewa madhara kijamii ni yapi. Nimesema madhara kijamii ina maana kwamba uliyetenda ukatili, umempiga huyu kisu, umemkata na panga, madhara unaweza kuyapata, unaweza kuuawa na wananchi wenye hasira kali au ukafungwa kifungo cha maisha. Sawa, nimesema vitu vingapi? Ehe, na madhara kitaifa. Sawa. Maana serikali pia inaingia pia nini? Hasara, kwa sababu wewe umefungwa, nguvu kazi ya taifa imefanya nini? Imepotea, si ndio? Nguvu kazi ya taifa imefanya nini? Umenielewa? Haya, nani anakumbuka vizuri aniambie. Aniambie tu kwa mara moja hapo tunafunga tunaondoka. Haya. Ehe. Madhara kwa mtu aliyetenda ni yapi?
Kifungo cha maisha kupigwa na wananchi wenye hasira kali.
Ehe. Ehe, huyu amesema unaweza ukafungwa kifungo cha maisha au kupata madhara kutokana na hasira ya wananchi, si ndio? Je, madhara kitaifa ni yapi? Taifa linaangamia kwa kuwa wewe umetenda wewe, lakini taifa linaumia sana. Ehe, ni yapi? Amesema ni kupoteza nguvu kazi ya haya. Pasha, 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 fanya visugua hivi. Alalalala, twende, twende, twende. Haya, piga, piga. Bado, bado, bado. Haya, pasha, nataka nisikie vidole vyote vinafanya, mikono inafanya. Haya, sugua kabisa. Sugua, sugua jamani. Nataka nini? Haya, pasha mikono. Asanteni. Basi tunasema kwamba tunashukuru sana wanafunzi wa shule ya Uhuru. Tumefika kwenu leo, tumewatembeleeni, lakini sio mwisho wa kufika hapa. Tutakuja tena siku nyingine kwa ajili ya baraza la watoto.
Watoto.
Tutakuja kwa kuchagua watoto tutakao kwenda baraza la watoto.
Sawa? Kwenye baraza la watoto. Kwa hiyo wale wakina Victor, Eliza, wakina nani, wote mliojibu maswali vizuri, tutakuja kuwachukua.
Wale wakina Victor, wale wajanja wajanja wote ambao wanajibu maswali mazuri, tutakuja kuwachukua tutaingiza kwenye baraza la watoto. Mnajua baraza maana yake nini? Baraza ni nini? Wakisema baraza la mawaziri, kuna waziri wa mifugo, wa kilimo, wa ujenzi, wa nishati, wa mimea. Umeona? Basi ni hivyo. Basi baada ya kusema hayo, watoto wazuri tunasema asanteni, tunaomba ushirikiano wenu na muwapende wenzenu pia.
Mwisho, mwisho tunatoka nje pale kwenye maua, tutapiga picha ya pamoja.
Ehe. Ya pamoja shule nzima.
Sitaki fujo, mkipiga fujo na ailisha.